Gani?
Wanawake wanakimbia mambo matatu. Wanawake wanakimbia yule mwanaume labda hazalishi, kamuoa, lakini sasa yule mwanamke apate mtoto, kila kitabia sema tatizo kwa mume wako. Kwa hiyo mtu anaamua kutoroka kutafuta mume mwingine ili apate mtoto, kwa sababu zamani mtoto ndio rasilimali. Yaani mwanamke asiyezaa mwanaume asiyezalisha. Na mwingine mwanaume amkimbia mke wake, mke wake hazai, kakaa naye mwanamke hazai, anahangaika naye dawa na dawa hazai, anaona amtoroke akimbie. Lakini hatimaye mwanamke anaamua kumtafuta mume wake. Wale wanasema kashakufa huyo, huu mwaka wa 7 hajajulikana wapi aliko, huyo kafa. Unajua kafa, kumbe hajafa, kuna sehemu yupo. Umeona? Basi hilo linasababisha mwanawake kuondoka au wanaume kuondoka kwenye kuzaa. Lingine, maradhi. Mwanamke kaugua muda mrefu haponi, mwanaume anaamua kutoroka. Kauguza mwanamke kachoka, anaamua aondoke. Na mwanamke pindi vivyo hivyo, naye mwanaume anaugua sana, anaamua kuondoka. Yaani imani inaisha. Sema mwanamke gani haponi au mwanaume gani haponi, anaondoka. Hatimaye mwanaume anapona au mwanamke anapona. Sasa inafika hatua sasa wanatafutana waonani, kwa sababu hamna simu, hakuna. Kwa hiyo akija kwangu nawaambia, bwana, mkeo hajafa, mkeo yupo, mmeo hajafa, mmeo yupo, lakini yuko sehemu fulani, au kweli kafa, au yuko kijiji fulani, basi wanawapata waume zao. Sasa kuna wengi wakawa wapei kwa sababu kurudia kwa mke ambaye wa zamani, kwa sababu zamani kwamba mwanamke ukimwacha usimrudie tena, si nini nini, mambo mengi ya mila zao, lakini wengi wakawapata hivyo.
Kosa ndo ukawa umeambiwa uende ukapunguza
Kwa hiyo niende nikapunguze kasi, kwa sababu kasi ile na umri wangu tofauti, ile kasi ya wazee waliozeeka. Sasa umri wangu ulivyo, ile kasi inakuwa italeta maneno mengi, vitu tofauti.
vitu vitu tofauti.
Watasema mchawi, wengine watasema haya, unaweza kuviza kakuua labda uchawi, watu wanaongea mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nenda ukapunguze. Leo la kupunguza mimi sikulifurahia, lakini mimi nilikuwa napenda sana, lakini sikufurahia mimi kupunguza kasi, lakini mimi niende kwa sababu wameshasema wakubwa, kwa sababu zamani sauti ya mkubwa ni sauti ya Mungu, huwezi kuipinga.
Ah, wewe ulikuwa unapenda. Sauti ya mkubwa ni sauti ya Mungu. Kwa imani
Kwa imani zamani, yaani mkubwa akisema neno alipingwe,
alipinga. Neno lake ni sheria.
ni sheria. Sasa ukipinga utakuwa kiburi, utakuwa mjeuri, unaweza kutilia mashaka, analinga sababu ya mizimu, analinga sababu ya hivi. Sasa sikupenda ile kubuguzi. Kwa hiyo niliamua mimi niende Kolelo kwenda kupunguza mizimu. Sasa sinichakuwa mtu mzima tu, mtu mkubwa sasa, nishamaliza shule na miaka zaidi ya 10 na kitu huko. Basi mimi nikaenda Kolelo. Bahati nzuri kuna baadhi ya watu nilienda nao. Nakumbuka kuna mzee anaitwa Mzee Suapanga.
Suapanga.
Mzee Suapanga.
Ndio.
Mzee Suapanga, mimi nakupeleka, usiogope. Tukaenda. Kabla tujaita mizimu ilicheka.
Je,
Ilicheka sana sana sana. Hatujaita wala nini. Kufika mimi pale mizimu ilicheka sana. Tena kwa sauti za ajabu ajabu. Lakini kucheka kule mizimu hii ilicheka kwa sauti kusema kwamba mnachokitaka mtafanikiwa. Yaani kwa dharau. Ilitucheka kwa dharau kwamba tulichokifuata hatuwezi kufanikiwa.
mnajisumbua.
Mnajisumbua. Kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wa mizimu, ni sauti ya mizimu, ni sura ya mizimu. Kwa hiyo hicho
Yaani watu wakikuona wewe ni sawa sawa muona mzimu.
mzimu. Kwa hiyo tunachokitaka labda kizidi, sio kupungua. La hamumtaki, kama mnaona anasumbua au labda mnaona kwamba anafanya hayo, basi mumruhusu aende kule nchi ya pili alikwenda mara ya kwanza, akaishi huko kwenye ile milima.
Kwenye ile biliba.
Unaona? Kwa hiyo nitoke pale kama wataki, niende Kungwe, wanipeke mlima wa Kungwe. Kifika mlima wa Kungwe nikaimbe kale kajiwimbo, basi njia pale ifunguke, nikaishi huko na watu ambao wanaofanana na mimi, kama jamii itanitenga. Kwa kweli mimi niliona bora nikaishi huko Kungwe msituni, kwenye mapango huko Kungwe, kwenye nchi nyingine tofauti.
Kungwe.
Mzee Suapanga hakupenda nikaishi huko. Akasema hapana, inatakiwa wewe uishi na sisi. Mzimu ukasema tuliamua toka mara ya kwanza, huyu mtoto anapoishi msimbuguzi mambo yake. Kama mnakumbuka tulikwambia hivyo, lakini sasa inaonekana ishakuwa kero. Kama imekuwa kero, basi aende akaishi huko. Mzee Suapanga akalibali neno, kwa sababu nimpelekee mama yake sasa. Akajibu kama ataweza mtoto huyu akaishi kule kwenye dunia anayojua mwenyewe. Kweli wakafika mpaka nyumbani, wakamkuta mama yuko pale, jamani vipi? Wakahadisia. Mizimu imecheka kwa jicho la huruma, kwa jicho la hudhuni, kwa jicho la dharau, kwa tunataka sasa tutafanikiwa. Kwa sababu mtu aliamua toka mara ya kwanza kwamba anapoishi analolisema mumfuate, mkimpinga mtakosea. Kama tumeshindwa, mtoto huyu akaishi kule
Kwenye ile dunia.
kwenye dunia, kwenye watu wanafanana nao, wenye ngozi wale, anakujua mwenyewe alikoendaga kipindi yule mzee hajafariki. Mama akasema kwa kweli mwanangu kwenda kuishi kule mimi sipendi. Mimi napenda nimuone, lakini sasa jamii nayo inakuja moto. Watu wanasema hili, watu wanasema yule mtoto mchawi, mwisho anamuita yule mama mchawi naye. Kwa hiyo amebadilisha jina kwamba yule mama mchawi, mimi ndio jini lake. Unaona mabadiliko hapo? Ina maana mtazamo wa watu hawatazami mimi mganga, kwamba mimi ni mchawi
Mama ni mchawi, wewe ni jini la mama.
la mama. Kwamba yule bibi ni mchawi na yule ndio jini lake, kwamba ni mtoto wa msukule, kwamba kalichukua sehemu. Yaani wameshabadilisha ule muonekano, sio muonekano kuzaliwa kwenye mizimu tena, kwamba yule litunge tunge liko hai, haiwezekani iwe hivi hivi na hivi na hivi.
Litunge ndo limsukuma.
Yaani litunge ni msukule, yani ambaye kwamba mtu alikufa afu akalichukua. Kwa sababu si unajua historia inafutika, watu wazee wanakufa wale wazee sasa walioshuhudia. Kwa sababu jamii inayofuata inachukua kwamba yule mtoto si vile, ama kwamba yule mtoto sio wa kawaida, ama kwamba
Sio wa kawaida. Ila wale ambao wanaijua historia kabisa wameshaanza kupungua.
washapungua, wanapungua, wanaanza wanakufa, kama vile baba kafa, kina mzee nani babu kafa, kina Kipwasa wamekufa, Kipwasa kafa.
Babu Kipwasa, kamanda kabisa Kipwasa.
Sasa akabaki mzee Suapanga na kule mzee Mgongondele. Na mzee Mgongondele yeye ni kutabiri tu, hakuona yeye. Yeye anatabiri kwenye mizimu yake. Ndio kwamba kwa jicho la kawaida akiambiwa lolote anaweza halikubali yeye, kwa sababu ya kuona. Basi mzee Suapanga baada ya kukaa pale alimshauri mama, mwache akaishi huko. Hatimaye atarejea kurudi. Mwache akaishi huko atarudi. Kweli mimi nikaambiwa nirudi wapi? Kule kwenye ule mlima wa Kungwe.
Kungwe.
Kungwe. Wakaniandalia mavazi yangu, ngozi, wakaniandalia, kuniandalia kwamba mimi faini nirudi Kungwe. Kweli mimi nilirudi Kungwe.
Safari ya Kungwe ya mara pili ilikuwa kama ya kwanza, ilikuwa ina tofauti?
Kaamua nirudi mimi.
Safari ya mara pili ya Kungwe ilikuwaje? Ilikuwa ni kama ya mara kwanza ulivyoenda, ilikuwa ina utofauti kidogo?
Basi safari ikafika. Safari ya kurudi Kungwe. Safari kweli ikafika ya kuenda Kungwe. Kweli alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kweli nikafika. Nikafika.
Ulifikaje fikaje sasa? Ulifika kama mara ya kwanza ulivyoenda ama ulienda kwa njia tofauti kidogo? Au kurejea kama mwanzo?
Mimi kwa kweli kufanya kurudi Kungwe nilienda kwa njia ya wimbo. Yaani kuna kaji wimbo ka kuimba pale va kurudi, wala sio kusema kwamba kurudi labda utachukua nini, ni kuvaa nguo zangu mimi. Nikavaa nguo zangu za ngozi. Baada ya kuvaa nguo zile nikaamuliwa kurudi nyumbani, lakini kwa masharti ya kurudi nyumbani, ya kurudi kule kwenye kule Kungwe kuna masharti yake, kuna kijiwimbo chake cha kuimba na va kuingia kule kwenye kule ndani. Kweli ikafika hatua sasa mimi Nafika narudi Kungwe sasa. Nikakaa, nikaona kweli ngoja, kwa sababu kutokana na heshima ya wazazi nikarudi mimi nirudi Kungwe sasa. Nilipofika pale kuna kijiwimbo cha kuimba, sio hivi hivi. Huwezi kuingia vyo vyo vyo. Sio kama eti ndio toke hapa moja kwa moja ndio kuingia, huwezi kuingia moja kwa, kuna utaratibu wake mpaka uingie pale Kungwe. Lakini sio hivi hivi tu eti unatoka hapa basi wewe unaenda Kungwe unaingia na nini, kuna utaratibu wake. Basi mama akasema naamua mtoto huyu arudi Kungwe.
Ukawa sasa unaelekea Kongwe, Kongwa.
Hapana. Sasa hapo naelekea moja kwa moja, sio Kongwa, hapana. Kungwe.
Kungwe.
Ehe.
Ya, sawa sawa.
Mlima, kuna mlima wa Kungwe. Huu mlima wa Kungwe labda niseme uko wapi? Huu mlima wa Kungwe uko Morogoro, sehemu moja inaitwa Kikundi.
Kikundi.
Nilisema siku ile kwamba kama unapanda gari kwenda Morogoro mjini, unaweza ukashukia gari Mikese.
Ya, ulizungumza. Ulizungumza ya.
Ehe, unaingia Mikese huko unaenda Kungwe. Kuna mlima mkubwa sana. Lakini historia mlima ule ni mlima wa miujiza miujiza. Nilihadisia siku ile.
Ndio ulizungumza, nakumbuka sana.
Ehe. Basi mama aliridhika kwamba mimi nielekee wapi?
Ndio.
Kungwe.
Sawa sawa.
Kwa nini? Midomo ya watu imezidi.
Jamii.
Jamii inaongea hili, inaongea lile, inaongea haya. Mwenyewe ameshaona kero.
Ndio.
Mwanangu, na kuamuru na kuomba, ukikuta nimekufa basi, ukikuta ni mzima huyu nisaidie, lakini naomba uende. Uende wapi? Uko Kungwe ulikwenda kwa mara ya kwanza, utafanya maisha sawa sawa.
Kungwe.
Usiku nilipolala nikaota ndoto kwamba naelekea Kungwe, lakini Kungwe na kuelekea kule ndio imenionyesha kwamba niingie kinyume nyume. Yaani mlango ukifunguka nisiingie kwa hivi, niingie kinyume nyume hivi.
Safari ya kwanza uliingia tu kawaida.
Niliingia kawaida.
Lakini safari hii unatakiwa uingie kinyume nyume.
Safari ya pili niingie kinyume nyume ili nje nitoke. Kwa hiyo kuja kutoka nitoka kimbelembele, kuingia niingie kinyume nyume.
Kumbe ilikuwa ina maana.
Ina maana
Kwa maana yake ukiingia kimbelembele unajifungia.
itakuwa kuja kutoka kazi kwa sababu nimesharidhiwa na wazazi kwenda kule, itakuwa kwangu mazima mazima. Kwa maana nikisema niingie kimbelembele wakati walisharidhia niende, kurudi haiwezekani. Lakini nikienda kinyume nyume naruhusiwa kurudi kwa kimbelembele, lakini lazima upige hodi
Na vile vijimbo endelee kuvimba.
na vijiwimbo vao. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikaamka salama, nikapewa nguo zangu za mavazi ambayo nikifika pale niombe ili niingie. Nikaanza safari. Sasa kutoka pale nilipo mpaka Kungwe kwa kweli sio mwendo wa siku moja. Nikatumia kama siku 4 kutembea. Natembea, napumzika, natembea, siku ya kwanza, siku ya pili, nikafika siku ya 4. Nikafika asubuhi tu, sio jioni, siku ya 4 kama saa 3 saa 4 hivi. Nikafika nikapakumbuka pale nilipoingia mara ya kwanza. Kuna kamfereji kamto, yani kama mto, kama kaji mto, mvua zikinyesha maji yanapita pale. Yaani kama kaji mfereji pale. Basi nikapiga hodi. Nikaimba kajimbo kangu, nikapiga hodi. Wakati nishavaa nguo zangu, nishavaa ngozi, yani unavaa nguo nyeusi chini, huku unavaa ngozi na kofia ya ngozi kama hivi ninavyovaa hivi sasa, inakuwa ngozi, unafunika ngozi. Huko kabla hujafunguliwa unasikia sauti wanasema kwa Kiluguru, lakini sasa nitatafasiri lugha hii. Wingire gwe wingire, wingire gwe wingire, sa wingire utende hili lingongo hili lingongo, sa ulawe utende hili lingongo hili lingongo, chamilimira migunda chamilimira migunda, mwanga kana mwana kogela mindoe ndoe. Sauti inatoka chini sauti hiyo.
Ikiwa na maana gani?
Vizuri sana. Anaposema uingile, yani uingie. Utende hili lingongo hili lingongo, yani uingie ufanye kazi uliyoifuata.
Saulawe, yani uje kutoka utende hili lingongo hili, yani na unapotoka ufanye jambo uliotumwa. Cha milimila migunda muwanga na mwaka ya mitondo, yani milima migunda, yani kwamba ujue kwamba unakoenda huko kuna mashamba. Ni mgunda ni shamba. Muhanga ni mdudu, yani au kama mtu kujitolea muhanga. Sheo ni mdudu, yani mtu ambaye kajitolea muhanga kuingia sehemu fulani, muhanga. Yani nasikia hata ukisoma sema kwamba jamaa kajitolea muhanga, kajitolea muhanga.
Tolea mwanga.
Mwana mindoendoe, yani mtoto ambaye anafanya mambo makubwa. Mindoendoe ni vitu fulani, ni kama jambo fulani. Kogela mindoendoe, yani anafanya kitu fulani. Basi niliposikia sauti hiyo kama dakika 5-6 hivi pakafunguka. Kwa sababu najua kwamba kuingia kinyume nyume. Basi ingia kinyume nyume. Lakini kinyume nyume hiki utembei sana. Unatembea kama hatua kadhaa. Kama hatua 10, 15 hivi au 20, 30, basi unageuka. Unaondoka. Basi nikaondoka, nikafika pale nikaondoka, nikapokelewa na ule kawimbo kale, wakanipokea na kawimbo kamindoendoe, nikaingia kama wale mara kwanza.
Watu wale wale kama wa mara kwanza.
Lakini mzee Kipwasa sikumuona tena kwa mara hii.
Pale getini.
Nikaona utawala mwingine kabisa. Pale wakaipa masharti pale getini. Hapo ndio mwanzo wa maisha yakaanza. Wakasema hapa kuna njia, hizi njia zinagawanyika makundi 7. Yaani kama njia ambayo kuna kuja moja, inaenda njia inakwenda hivi, njia inakwenda hivi, njia inakwenda hivi, njia inakwenda hivi. Yaani njia ambazo zina kama makundi 7. Wamesema kwa mavazi yako njia yako ni hii.
Ambayo ni ngapi katika saba?
Katika 7 njia ya 6 ndio njia ya mavazi yako. Kwa sababu inaonyesha ushaikuja huku. Nikamwambia safi, nishaikuja miaka mingi, niko mdogo. Kasema sasa ukae ukijua maisha ya huku yana watu wengi. Yaani kule kuna watu wengi kuliko huku.
Kuliko duniani huko.
Kuliko duniani.
Kule wako wengi
Wengi sana.
Na umeshuhudia hilo.
Vizuri mno. Na maisha ya huku unavyoona watu wanaishi kwa kutegemeana. Huku kuna wazee hawajui Kiswahili kabisa. Wanaongea lugha zao. Lakini ukikaa nao utazielewa lugha zao. Kuna wazee wapo wanajua Kiswahili. Wapo wazee wanajua Kiswahili, wapo. Na wapo wazee wanajua Kiswahili kabisa. Unaona? Kwa hiyo kuna makundi wanaojua Kiswahili, kuna kundi najua Kiswahili kidogo sana. Kuna kundi haijui kabisa Kiswahili. Kwa hiyo unapoishi na wazee hawa basi utawazoea lugha zao. Kwa nini kauliza? Kwa nini wanajua Kiswahili? Kwa nini hawajui Kiswahili? Kwa nini
wanajua kidogo?
Wanajua kidogo. Pale getini wakanipa maneno, wakaniambia hivi. Kuna watu walikufa dhama zile, Kiswahili hakuna. Dhama za Adamu huko. Walikufa miaka mingi, walizikwa. Kwa wale ndio Kiswahili hawajui. Wanajua lugha yao tu kama yani kama wadudu wadudu, kama binadamu binadamu, hawajulikani, wanaongea tu, lakini wenyewe wanaelewana.
Kwa nataka kuniambia bado walikuwa bado wanaishi huko.
Yani walikuwa wanaishi duniani wamekufa. Kwa sababu dunia ya kule ni mzunguko wa dunia hii unaoiona.
Maisha ya pili huko.
Maisha ya pili. Lakini toka enzi ya Adamu na Eva, ina maana kwamba akizikwa Adamu na Eva anaingia tena kule kwa Adamu na Eva tena. Kwa hiyo ina maana kwamba ni maisha, ina maana kwamba mzimu maana yake vitu vyokufa nimeshasema tayari. Ina maana kwamba watu waliishi duniani kisha wakarejea maisha ya kuzimu. Nafikiri mwandishi hapo umenielewa.
Nimekuelewa.
Sasa ili uitwe mzimu, kwanza uweze kutumika duniani. Ina maana mtu ambaye hakuzaliwa duniani sio mzimu huyo.
Mzimu ni mtu ambaye alikufa.
Kwamba kaishi duniani, kafa, kazikwa, ndio kaitwa mzimu. Sasa wale wanaoishi kule watu waliokufa. Na kihistoria waliokufa ni wengi duniani, wa wadogo hawa.
Waliokufa ni wengi kuliko ambao wanaishi.
Ndio.
Kwa kila atakayekufa atakuwa mzimu.
Awe mzimu wa kujirudia, awe si mzimu, ataishi kule. Yaani maisha mapya.
Kwa mimi nikifa hapa naweza nikaenda kuishi huko.
Unaishi
Sio kama ukifa ukishazikwa labda nafsi yako inaenda kwa Mungu ni
kwa Mungu wapi? Sawa, kwa Mungu wapi?
mbinguni.
Hakuna historia hiyo.
Kwa ukifa lazima uende kuzimu.
Yaani kwa historia kwenda mbinguni kwamba umekufa ardhini umezikwa alafu leo inaenda mbinguni, historia ya mizimu hiyo kitu hakipo.
Hiyo historia ya mizimu.
Hakipo kitu hicho. Kwamba yoyote aliyezikwa chini atabaki chini. Yaani ndio maana wazee wa zamani hawasemi kuzikwa. Wasema wamepanda, wamempanda yule mtu kwamba atachipuka tena, ataota. Ndio ufufuo. Kwamba kufufuka kwa binadamu afuki mbinguni, anafufuka hapa chini. Ndio maana hata wanadini wanasema, Waislamu wanasema kwamba siku ya kiyama ikipigwa paragumu kwamba dunia inasambaa, inakuwa vumbi, milima tu inasambaa inakuwa jangwa. Kwa watu wanatoka. Na watakapotoka watu makundi kwa makundi kwenye ardhi. Kwa binadamu wanatoka kama vile unavyoona mimea inavyoota hii.
Unachipua
Wanachipua. Kwa ndio maana wazee wa zamani hawasemi tunaenda kuzika mtu, hamna lugha hiyo. Zamani tunaenda kumpanda mtu fulani kapandwa. Yaani wamempanda kwenye kaburi, wamemfukia, wamempanda kama kupanda nazi kwamba itaota mnazi utazaa tena kama mbegu.
kama mbegu.
Kwa binadamu anapandwa. Hapo mwandishi unielewe vizuri hapo somo langu hilo.
Nakuelewa.
Kwa sababu hii naongea ya kimizimu, mambo ya asili.
Lakini hiyo ni kwa imani ya kimizimu, mambo ya asili.
Yaani watu wa zamani si dini hakuna. Neno Kristo hakuna, Uislamu hakuna. Kwa wale wanampanda yule mtu. Na ndio maana wana sheria kwamba wamziki kuelekea huku, kwamba wewe kibla huku, sio mziki kuelekea shimo lilivyochimba naweka tu. Kasimama sawa, kakaa sawa, wewe umepanda kama mbegu, unadumbukiza unafukia.
Wanadumbukiza tu.
Sasa hasa hapo mwandishi ambao unielewe vizuri, maana sasa siingi kwenye dini za watu kasema kwamba bwana kaingia kwenye dini.
Hapo unazungumzia mizimu na unazungumzia asili ya mizimu ya Kiluguru, Kolelo.
Naongea kipindi hicho dini hakuna. Asili ya mizimu ya Kiluguru, Kolelo, sawa sawa. Simu yangu inaita. Umeona? Sasa basi, ninapoongelea swala hili la mizimu, sigusi kwenye dini ya mtu kwamba dini fulani, dini fulani. Naongea kipepo, dini hizi hazipo. Neno Uislamu haujaingia, neno Ukristo haujaingia. Kwa sababu ukisema Ukristo kuja kwa Yesu, ukisema Uislamu kuja kwa Muhammad. Sasa Muhammad hajatoka, Kristo Yesu hajazaliwa,
Inaweza ikawa tayari alishazaliwa lakini haijafika bado huku kufikia dini.
au tayari kashazaliwa lakini haijafikia hapa. Sawa, inaweza kazaliwa lakini haijafikia huku sasa. Kwa watu wanaishi kama wanavyoishi. Ndio watu wanasemaje, sio kuzikwa, wanasema wamepanda, wamempanda mtu,
Wamepanda mtu kama babu zetu wao walikuwa wakipanda,
wanapandwa. Ndio maana anafukiwa kwa kukaa chini sawa, kwa kusimama sawa.
hakuwa na taratibu, wanadumbukiza tu
Anadumbukiza tu shimo hilo la mviringo sawa, la pembe nne sawa, pembe mbili sawa. Huo ni kuchimba kupanda tu pale.
urefu wowote.
Wowote tu anadumbukiza anafukia. So amempanda.
Sasa kama wanaamini kama pale ni wanapanda na utaota huu, sasa kwa nini hawamwagilizie hata maji kwamba utaota?
Imani ya kumwagilizia maji haipo, kwa sababu hata wakipanda mahindi hawamwagilizii maji, hata wakipanda mpunga mashambani hawamwagilizii maji. Kwa hiyo ni jua linawaka, anapanda mpunga utaota tu. Yaani hata kama jua linawaka watapanda mpunga na wamwagilizii maji
Kwa imani yao huyo mtu atakuja kufufuka akiwa hapa hapa duniani au ndo anafufukia huko huko katika dunia nyingine.
hapa hapa, kwamba ataishi huko kuzimu na atajirudia tena kutoka.
Atazaliwa.
Kwamba atatoka. Kwamba ipo siku atatoka. Ndio maana anasema amefariki. Yaani amefariki, amefariki. Wanampanda yule. Umeona basi. Sasa nikaenda kule. Wakanambia huku kuna lugha tatu. Maisha ya huku yana lugha tatu. Yana lugha isiyojulikana, ambaye lugha wanaita lugha ya kimizimu. Lugha isiyojulikana au Lugha, yani tuseme ni lugha ambayo mtu anaongea lakini hujui anaongea nini. Kwa mfano sokwe anaongea sokwe, hujui sokwe anaongea nini? Sokwe huwezi kujua anaongea nini. Huyo anaelewana wale. Sasa kuna lugha inayojulikana kidogo, yani kama Kiswahili kama kimtu mtu, kama Kiswahili kama kimtu mtu ipo. Na ipo ya Kiswahili. Inategemea yule mtu aliyekufa kaishi nchi gani. Kama kaishi Tanzania Kiswahili, kama kaishi Kenya Kiingereza, kama kaishi wapi, lugha ile ambayo aliongea ndo atafufuka nayo kule.
Sasa unataka kuniambia huko kuzimu ambapo ulienda wewe ukakutana na watu wengine pia kutoka nchi tofauti tofauti ambao wanaishi hapo?
Ndiyo, wapo wengi tu.
Sio kila nchi kuna kuzimu kwao au?
Kule kuna mchanganyiko wa watu wengi,
Kutoka mataifa tofauti tofauti.
mataifa tofauti. Lakini kule hakuna nchi kusema hii Tanzania, hii Kenya, hii Uganda.